Ndugu zangu wa Vingunguti, siku moja iliyopita kama sio mbili, palifanyika mkutano hapa na wenzetu wakajitahidi kutengeneza hadaa ili kuwafanya ninyi wakazi wa Vingunguti muamini kwamba wao wana nguvu na wanakubalika eneo hili. Katika mambo walioyafanya ni pamoja na kukusanya watu Dar es Salaam yote kuwaleta mahala hapa. Walikuwa wengi kwa taarifa nilizopewa, lakini ninyi inawapaswa mfahamu wingi wa manyumbu porini hauna faida kwao. Wakitimuliwa na fisi tu, manyumbu yote pamoja na wingi wao wanakimbia. Na katika maneno waliyasema, pamoja na mambo mengi waliyasema, kuna mmoja nasikia anasema alijiunga Kafu. Alipofika Kafu pale hapakuwa hata na mtu mmoja mwenye degree. Yuko mtu alisema maneno hayo hapa. Sasa Kafu itaifanyia nini Vingunguti? Tutalisema hivi, lakini kwanza tunaweka utaratibu na kumbukumbu sahihi. Msanii aliyetoka hapa jukwani alikuwa anajaribu kueleza wasifu na taswira ya mwenyekiti wetu taifa Profesa Lipumba kwamba ni mtu wa aina gani. Hilo nitaligusa kwa mfano mmoja baadaye, baada ya dakika moja na nusu. Dakika zangu ni 5 tu hapa jukwani. Lakini katibu wa wilaya aliwapandisha kwenye jukwaa hili wenye viti wetu, na juzi kuna mmoja kati ya wenye viti wetu katika eneo hili amesema amehama kwetu sisi na amemfuata baba yake. Huyo baba yake mimi simjui, kamfuata CCM. Tatizo la yule mtu ni moja tu. Sisi wanakafu tulipoamua kujiunga na chama hiki na sio vyama vingine vyovyote, sababu yetu kubwa ni moja tu, kwamba chama hiki kinasimamia haki sawa kwa Watanzania, kwa wananchi wote. Hiyo ndio sababu kubwa iliyotufanya tujiunge na chama hiki. Hatukujiunga kwa sababu kuna baba zetu huku au kuna mama zetu au kuna shangazi zetu. Hapana. Tulijiunga kwa sababu Kafu ni chama kinachoweza kusimamia misingi ya haki sawa kwa Watanzania wote. Na wenye viti waliopandishwa hapa, mkiwatazama walivyo, wanaakisi katika kile tunachokihitaji kitokee. Ni watu wanaokubali, wanaoishi na kusimamia katika misingi ya haki sawa kwa Watanzania wote. Na hawa ni watoto wa kimasikini, ni watoto wa makabwela. Makabwela ndio waliotafuta uhuru wa taifa hili. Hawa wanaokuja kutuongoza leo kwa mashinikizo, kwa mabavu, kwa kutumia kila aina ya hila, hawakushiriki kutafuta uhuru wa taifa hili. Ndio maana leo mwenyekiti wa Kafu anatambulishwa jukwani hapa, Mheshimiwa Simba. Ukimtazama mavazi yake yeye mwenyewe alivyo, unaona kabisa anaakisi kwenye ukabwela na ni mtu anayejali utu na misingi ya haki kwa Watanzania wote. Hivyo hivyo ukimtazama mwenyekiti Mng'ae, ukimtazama Kibavu, ukimtazama Mpate, ukimtazama Malapa, ukimtazama Simba, Kawambwa, ni watoto wa kimasikini. Hakuna mtu anayetokana na mabepari. Vingunguti, wale waliokuwa wanatuhujumu miaka iliyopita, wale waliosababisha maumivu kwa ndugu zenu, tukapoteza haki zetu, tukapoteza maisha, wakafanya kila walichoweza kufanya kwa ndugu zenu. Leo ndio wanakuja Vingunguti eti kuwaambia msiichague Kafu, chagueni chama fulani. Hakuna tofauti kati ya Chadema na CCM.
Ndio, na nitakupeni mfano. Chadema wanasema wenyewe, mwenyekiti wa kanda ya Pwani Frederick Tluway Sumaye anasema mwenyewe kujiunga kwake CCM, kujiunga kwake upinzani ni kwa sababu ya maslahi ya CCM. Anayesema maneno haya Ikulu, vyombo vyote vinanukuu, na huyu ndio aliyosimamia mauaji katika maandamano ya Januari 27 na 26 mwaka 2001, Frederick Tluway Sumaye. Leo ndio wanakuja kwenye jukwaa hili kwa kuwatuma vibaraka wake, wanapanda hapa wanakwambia msichague CUF, chagueni sisi, maanake sisi na CUF fulani sisi ndio wenyewe. Aliyesimamia mauaji ya ndugu zenu 2001 leo anakuja kuwaelekeza nyinyi mpige kura. Aliyetengeneza fitna baina ya watoto wa kimasikini, sisi kwa sisi tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya matukio ya Januari 26 na 27. Leo anakuja kuwaelekeza mpige kura wapi? Huyu si aliyoamrisha polisi hawa watupige mabomu na risasi mwaka 2001, sio Sumaye? Hawa polisi watoto wa kimasikini mnawaona, kama isingekuwa kauli ya Sumaye wasingethubutu kuchukua kirungu ampige mtoto wa kimasikini mwenyewe. Sumaye katengeneza fitna sisi na masikini wenzetu, alafu leo wanakuja huku wanajifanya leo ni masikini. Watu wengine wauza mbuzi wanakuja hapa wanasema viongozi wetu wa Chadema wana uwezo wa kutuelekeza. Hata wewe. Hatuwezi kuja kuwajibu watu wasiopaswa kujibiwa. Lakini ninyi wapiga kura wa Vingunguti lazima mfahamu ninakwenda kupiga kura kesho kutwa kwa sababu gani? Hatuji Vingunguti kushindana ukubwa wa sauti. Profesa kusimama hapa akajibu alichokisema Mtatiro utakuwa uhuni wa hali ya juu. Profesa hana hadhi yake, sio kumjibu Mtatiro. Hata mimi nafanya makosa sana, lakini sina sababu, kwa sababu hakujibiwa. Mtatiro ni mtu ambaye nimemfundisha mimi jukwani. Profesa anamteua 2009 kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, anamteua kuwa naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria. Mkutano wake wa kwanza ameufanya Kigogo, mtaa wa Mkwajuni. Mimi nimealikwa nikasema hapana, tuna vijana tunawafundisha siasa, mkutano huu atahutubia Mtatiro. Kaja jukwani hajui chochote, kila maneno mawili, mimi nilikuwa ndio waziri mkuu wa serikali ya chuo kikuu, mimi sijui ndio hivi, shika kichwa. Maana yake nini? Leo Mtatiro anakuja hapa anaweza kujilinganisha yeye na Profesa Lipumba. Nataka niseme jambo ambalo profesa mwenyewe huwa alisemi. Sisi CUF tunapodai kwamba tuna viongozi makini, tuna viongozi wanaotambulika na kuheshimika ndani na nje ya nchi hii, tuna ushahidi wa kutosha. Hakuna mwenyekiti wa chama chochote cha siasa, sio hapa Tanzania, Afrika nzima, mwenye uwezo wa kufikia walau robo ya wasifu wa huyu mtu mnamuona hapa jukwaani, Fulbright visiting economist Professor Ibrahim Haruna Lipumba. Hakuna. Na hakuna kwa sababu, sio hakuna kwa propaganda, hapana, hakuna kwa sababu, na nitawapa mfano. Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, huyu unayemuona mtoto wa kimasikini kutoka Ilolangulu, ndio Mwafrika pekee aliyeingia ndani ya bunge la Marekani kuishawishi Marekani ifute madeni kwa nchi za Afrika, sio Tanzania. Mwafrika pekee ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, hakuna mwingine tena mpaka hivi leo. Sasa huyu unamfananisha na mwenyekiti gani? Na kama hili wanalikataa, waambieni watafute usahihi, waende kwenye kumbukumbu za bunge la Marekani. Na mzee Mkapa mwaka 2000 akaja akasema mwenyewe, tumefanya vizuri, tumewekeza vizuri, tuna demokrasia nzuri, Marekani wamesamehe madeni yote, hivi sasa fedha zetu hizi tunaziingiza kwenye kujenga mashule. Kaona aibu kusema Profesa Lipumba kaenda kutengeneza hoja ndani ya bunge la Marekani, madeni yamefutwa.
Hilo nalo neno.
Kaja mtu hapa hata hela ya kunyoa nywele hana, anafuga manywele siku hizi anajifananisha na Profesa Lipumba.
Wewe Kaluganzira hapa Profesa mashine.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.